Habari, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya WikiElimu. Leo utakuwa nami daktari wako na mshauri wako Jonathan Josephat. Katika WikiElimu leo tutakuwa tukizungumza mada ya maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. Kwa lugha nyingine tunasema periods pains, au kwa namna nyingine tunasema dysmenorrhea. Na katika mada hii nitazungumza na wewe kupitia vitu vifuatavyo. Nitaanza na utangulizi, namna gani ugonjwa huu unatokea. Lakini katika hilo nitazungumza pia dalili za ugonjwa huu, lakini pia nitazungumza na wewe ushauri gani au vitu gani utakavyovifanye unapopata maumivu kama haya. Lakini pia baada ya hilo nitazungumza na wewe namna gani unaweza ukatibiwa na wataalamu wa afya ukipata tatizo hili. Karibu ungane nami katika mada hii. Tunaweza kuanza mada yetu. Mada hii inayohusu maumivu ya tumbo wakati wa hedhi au dysmenorrhea ni hali ambayo inakupata wewe mgonjwa au wewe dada au wewe mama kipindi ambacho unajiandaa kuingia katika siku zako. Tatizo hili hutokea siku 2 mpaka 4 ambapo yai linakuwa likitoka kwenye oval kwenda katika sehemu ya kufanyia kitendo kinaitwa ovulation kupitia fallopian tube. Na tatizo hili huwa na dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza huwa maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Lakini dalili ya pili ambayo wewe dada unaweza ukaipata, wewe mama unaweza ukaipata ni maumivu ya mgongo, ambayo maumivu haya yanaweza yakasambaa mpaka mapajani. Lakini dalili ya tatu unaweza ukawa unahisi kichwa kinauma, na mara nyingine zaidi unaweza ukahisi kama unachoka, na mara nyingine unaweza ukapata kichefuchefu au ukatapika kabisa. Na ukiona dalili hizi katika kipindi ambacho unajiandaa kupata siku zako na unakaribia, jua kabisa ni tatizo ambalo linatokea na linatibika kwa mara nyingine. Na mara nyingine ushauri tu unaweza kukusaidia, likawa likitokea linapoa lenyewe. Na katika ugonjwa huu una aina mbili ya namna linapotokea. Aina ya kwanza ya namna gani linatokea ni kwa namna ambayo sio ya visababishi vya kitabibu. Nikisema kwa maana ya visababishi vya kitabibu, maana yake hakuna sababu yoyote ambayo daktari anaweza kukutibia. Maana yake kama daktari hawezi kukutibia, kuna vitu nitakuelekeza namna gani ufanye ukiwa nyumbani kwako na likikupata jinsi gani uweze kujitibu mwenyewe. Lakini sababu ya pili ni namna ambavyo tatizo hili linasababishwa na matatizo ya kitabibu. Nikisema matatizo ya kitabibu nadhani mnanielewa. Namaanisha kwamba matatizo ambayo ukienda kwa daktari ana uwezo wa kuyatibu. Matatizo hayo ni kama kupata magonjwa kama PID, yani pelvic inflammatory diseases, kupata magonjwa katika njia ya kupitisha yai, yani kwenye fallopian tube, kupata matatizo kwenye njia zako za uzazi. Hizi pia ni sababu ambazo zinaweza kusababisha wewe upate maumivu wakati wa hedhi. Na ukienda kwa daktari, ukiona dalili hizi zinatokea, kabla hujaenda kwa daktari na kushauri ufanye vitu kama hivi. Kitu cha kwanza unachotakiwa ukifanye, unaweza ukachukua kitambaa kisafi tu nyumbani kwako, ukakichovya katika maji ya moto yenye uvuguvugu, then ukakiweka katika sehemu ya chini ya tumbo, yani eneo la chini ya kitovu, ili kuona namna gani maumivu yanaweza kupungua. Pia unaweza ukafanya mazoezi. Mazoezi yanayoshauriwa ni kama unaweza ukafanya yoga, pia unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea. Mazoezi haya hukusaidia wewe yale maumivu kupungua. Lakini pia unashauriwa kama ulikuwa ni mtumiaji wa pombe, unaweza ukapunguza unywaji wa pombe. Lakini pia kuna wamama wengine au wadada wengine hutumia vilevi kama uvutaji wa sigara. Mnashauriwa pia kuacha ili maumivu haya yaweze kupotea. Na baada ya kuona umefanya yote hayo lakini bado tatizo linaendelea na maumivu yanaendelea kuwa makali, ninakushauri umuone mtaalamu wa afya popote pale anapopatikana. Mtaalamu huyu wa afya anaweza akawa ni daktari, anaweza akawa ni mhudumu wa namna yote, yani nesi, mtu wa pharmacy au namna yote ile, lakini ni mhudumu wa afya. Na atakachokifanya mhudumu wako wa afya, yeye kwa sababu umeenda, atafikiria katika sababu za kitabibu, na sababu hizo itambidi afanye vipimo, na vipimo hivyo anaweza kafanya mfano ultrasound kujua ni tatizo gani inasumbua, au anaweza kafanya MRI, au anaweza kafanya CT scan. Vipimo hivi vyote vinafanywa hospitalini, ambapo kupitia vipimo hivi daktari au mhudumu wa afya au mtaalamu wa afya anaweza akalijua tatizo lako kitabibu. Na baada ya kuwa amegundua tatizo lako kitabibu, anaweza akakusaidia kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, anaweza kukupa dawa za kupunguza maumivu. Dawa hizi zinaweza zikawa ibuprofen na naproxen.
ambapo na dawa zinginezo zote za kupunguza maumivu, ambapo akikupatia dawa hizi ninakushauri tafadhali zitumie vizuri kulingana na walivyokuelekeza, usizitumie tofauti, kwa maana ukizitumia tofauti zitakuletea shida ya namna nyingine yoyote ile, na ile shida inaweza ikawa kubwa au ndogo na ikaathiri mfumo wa mwili wako. Sasa basi, baada ya kumepatiwa dawa hizi, ninakuomba sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji uweze kuzitumia vizuri. Lakini pia kwa mara nyingine sisi wataalamu wa afya na wengineo wanaweza wakushauri au wakakupatia dawa za kupanga uzazi. Usishtuke ndugu mtazamaji wala ndugu msikilizaji. Hizi dawa hazina maana kwamba wanakupangia uzazi na hautamani kupanga uzazi kwa muda huo. Lakini kitu kinachofanyika, dawa zile zinauharibu mfumo wako wa kila mwezi wa siku zako, yani kutoka kwa yai, kuharibika kwa yai na kutengeneza upya. Ikiuharibu na kutengeneza upya, unatengeneza kitu ambacho ni kizuri na yale maumivu yanaweza yakawa yanapotea kabisa. Kwa hiyo ninakushauri sana, ukiona nakushauri kutumia dawa hizo, usishtuke wala usiogope. Wana lengo kabisa zuri tu la kukusaidia wewe mgonjwa. Kwa hiyo wasikilize na zitumie kama ulivyoambiwa. Ninakushauri tena au ninakuomba sana, zile dawa za kupanga uzazi, ziwe ni dawa vidonge au ni sindano, ninakuomba usizichome tofauti na jinsi ambavyo wataalamu wamekushauri. Unaweza ukaenda ukachoma kwa maana nyingine unaotamani wewe, lakini lengo lake likawa ni tofauti kwa sababu umetumia kwa matakwa yako na sio ushauri wa daktari. Lakini sasa baada ya kuwa umefanya mambo haya yote, ukaona shida hii inajirudia rudia, inajirudia rudia, muone, jaribu kuwaona madaktari kwa ushauri zaidi. Naomba nikushukuru kwa kunitazama mimi mtoaji mada wako wa leo, na pia nikushauri kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya ushauri, uelimishaji na namna yoyote ile ya afya katika kipindi chetu cha WikiElimu. Nikushauri uweze kupita Instagram, uweze kutufuatilia katika akaunti yetu ya Instagram kama WikiElimu, Facebook kama WikiElimu, na pia uweze kupitia akaunti yetu ya YouTube, utasubscribe pale, utashare, pia unaruhusiwa kucomment. Kama una namna yoyote ile ya ushauri, tunakuomba sana, ushauri wako ni muhimu kwa ajili ya kuendelea kuelimisha jamii, kuishauri jamii na kuifanya jamii yetu epukane na magonjwa mbalimbali. Nikushukuru kwa leo. Asante.